Yeah, what's good, what's good? Yeah, ni siku nyingine hapa hapa tena tunakutana ndani ya Swahili Online HD, na kama ilivyo ada nipo hapa kwa ajili ya kukupatia habari na stori zote kemkem ambazo zinatokea hapa Tanzania. Kubwa zaidi bwana, wote tunafahamu kuhusiana na albamu mpya ya Alikiba, King Kiba, ambayo inakwenda kwa jina la Only One King, Only One King ambayo inafanya vizuri sana na inafanya vizuri sana pia na imekuwa na stream nyingi zaidi ambapo Alikiba ameweza kuvunja rekodi na alifanya listening party pale Dar es Salaam Serena Hotel, lakini pia akaweza kufanya listening party Kenya ambapo aliwaalika mastaa kadha wa kadha, ambapo pia watu wengi wameonekana kuikubali albamu hiyo na wameonekana kuvutiwa zaidi na nyimbo ambazo zipo mule. Na kumekuwa na vitu vingi sana tangu kuzinduliwa kwa albamu hiyo na kufanyiwa listening party pale. Tuliweza kusikia Esha Buheti ambaye alikuwa ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Alikiba kindakindaki, yani ile ukizungumzia Alikiba basi ukimzungumzia vibaya Esha Buheti hawezi kukuacha salama, lazima tu atampigania Ali. Na imeonekana mara baada ya listening party hiyo kukawa kuna sintofahamu kati ya Alikiba pamoja na Esha Buheti, kitendo ambacho kilimfanya Esha aweze kuzungumza na kusema kwamba kuanzia sasa yeye si tena shabiki wa Alikiba na atabakia tu kuwa kama dada kwake. Na kitendo hicho kikaibua hisia za watu wengi sana, maneno yakawa mengi, wengine wakawa wamesema huenda ikawa Alikiba alimnyima tenda ya kusimamia katika sekta nzima ya chakula, kwa sababu tunafahamu Esha ni moja kati ya wapishi wazuri sana, vyakula vyao ni vizuri, na ikasemekana huenda ikawa tenda hiyo aliichukua Shilole kutokea Shishi Food, na Esha akakanusha madai hayo na kusema kwamba si hivyo tu, na viko vitu vingi ambavyo vimemkatisha tamaa. Maneno ni mengi sana kutoka kwa watu na mashabiki pia. Kwa hiyo mambo yakaenda mbali zaidi, yakamfikia mpaka dada wa taifa. Namzungumzia Mange Kimambi. Mange Kimambi ni moja kati ya wa dada ambao wameshikilia vilivyo sana social media ya Tanzania, ambapo amekuwa mara kadhaa akilipua kitu basi huwa kinaripuka kweli kweli. Mange Kimambi bwana, kupitia madai hayo ambayo aliyadai Esha Buheti, Mange aliweza kumjibu Esha kwa kuposti picha yake, lakini pia kuandika caption moja ndefu sana ambayo ilishtua vichwa vya Watanzania kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kuhusu Alikiba. Nikusomee hiyo caption ambayo ameiandika Mange Kimambi na kusema kwamba my dear, ngoja nikwambie kitu. Mimi kama mtu mwingine ambaye nimeshajitoa sana kwa Ali. Ali ni mtu ambaye kukaa naye vizuri inabidi umuelewe sana na umchukulie kama alivyo. Ali ni mtu mwenye pride ya kufanya mtu ya kufa mtu, mwenye pride ya kufa mtu na dharau ya kufa mtu pia. Yaani ukiwa fan wa Ali, we usisubiri eti siku moja atakuthamini au sijui nini. Inabidi umpende Ali kivyako vyako, sio kwamba unadhani kuna siku atarudisha huo upendo. Mimi Ali nampendaga kivyangu tu na sijawahi kuexpect anything from him, ndo maana nimeweza kuwa fan wake hadi leo hii. Mimi Ali nishapata experience naye alivyokuja Los Angeles. Sijawahi kusema but nitasema leo. Si hizi utani zangu za kusema namtaka and so forth. So alivyokuja LA, nikaenda hotelini kumcheki kama fan tu hadi room kwake. Akataka kufanya kweli, akadhani kweli nataka dudu la yuyu. We na nikamwambia hapana, siwezi. Nikamgomea kabisa. Mbona nilikoma? Alinitreat kama mavi usiku mzima Kuanzia pale hotelini hadi kwenye show, yani mpaka nilijiona grupi. Nikajiambia kimoyomoyo, jamani, kwa yote niliyomfanyia si anatakiwa ayakumbuke, asahau hili la mimi kugoma kutoa K, ila wapi, usiku mzima jamaa aliniignore na dongo alinipa baadaye kuhusu miguu yangu, na baadaye nilimtumia message WhatsApp kumwomba anipelekee kamzigo kadogo tu TZ kwa mdogo wangu Lady Danger. Aligoma tena ile ya kugoma kwa madharau yani, na vile vile alinisema vibaya kwa mtu aliyekuwa anamdrive, yakanifikia na nikapotezea tu. Ila I wish angenijua mimi namheshimu na nampenda kishenzi, ila kwenye kutoa K sitoage aisee. Mimi ni mchoyo wa kutoa K, nitaongea maneno yote, ila ukifika muda wa kutoa yote hata robo sitoi. Nikitoa K ujue hapo nishapiga mahesabu marefu na najua kabisa situmiki. Ndo nakwambia Esha, inabidi umchukulie kama alivyo na ana pride balaa. Yani ukifanya kitu ambacho yeye anahisi labda umemdharau, basi atakufanyia madharau mara mia yake. Utashangaa we, nilijuta mimi. Hata ile kuniposti majuzi ujue ni aliteseka mno na alifanya sababu ya watu kumsema, ila mimi wala sijali kupostiwa naye, nampenda tu. Next time wala asipate tabu ya kuniposti. Kumpenda Ali ni kama kuipenda Chadema, fanya kwa moyo wako tu, usitegemee kuna utakachokipata. Hayo ndo maneno mazito sana ambayo aliandika bwana Mange Kimambi kutoka kwa kumpa kama usia hivi Esha Buheti kutokana na kile ambacho kinaendelea na jinsi ambavyo siku ya jana mitandao ya kijamii ilifumuka sana kuhusiana na ishu hiyo ambayo ilibua hisia za watu wengi sana, hususan mashabiki wa Ali Kiba ambaye amekuwa na mashabiki zake ambao wamekuwa na yeye bega kwa bega, bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa design ya Ali ambayo amekuwa akijiweka tangu mwanzo kwamba si mtu wa makiki makiki wala si mtu wa maskendo maskendo ya hapa na pale. Kwa hiyo kitendo hicho cha Mange Kimambi kulipua bomu hilo ambalo lilishtua watu wengi, kwa maana alimaanisha moja kwa moja kwamba Alikiba alimtaka kimapenzi Mange Kimambi na Mange Kimambi akaweza kumtolea nje. Ni moja kati ya siri kubwa ambayo Mange ameweza kuiporomosha na kuwaacha midomo wazi watu, maraia wakasema ai, mpaka King naye alitokwa na udenda na dada wa taifa Mange Kimambi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, matukio ni mengi sana, kwa hiyo comment zikawa nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini issue haijaishia hapo. Issue inasemekana imefika mpaka kwa mzazi mwenzie na Alikiba, kwa maana ya mke wake. Mambo yakawa ni mengi, unaambiwa katika listening party ya huko Kenya vurugu ilikuwa ni kubwa. Akiulizwa hivi na hivi vitu ambavyo vilivyotokea, je, ni kweli alichokisema Mange Kimambi? Na tunafahamu kwamba Alikiba yuko na mke wake ambaye anaitwa Amina, na kwa sasa bado wana mtoto mdogo, na hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi kimepelekea swala la wivu bwana kwa Amina na kumfanya agombane na Ali, na unaambiwa huko Kenya shughuli ilikuwa si ya kitoto shughuli ilikuwa si ya kitoto. Mara tu baada ya kumaliza listening party huko Kenya, maswali yakawa ni mengi sana kwa King kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza kupitia Instagram akaunti yake, na Ali sijui alikisovu vipi mpaka Amina amemuelewa, lakini inasemekana kwamba huko watu wamenuniana, nyumba inataka kuvunjika, na hayo ni kwa sababu tu Mange Kimambi ameyaweka wazi. Je, Mange anatumiwa na upande wa pili ambao tunaufahamu ni wapinzani wakubwa wa Alikiba ambao ni upande wa Simba Diamond Platnumz. Mimi na wewe tufahamu, ama je, ni kweli King Kiba alimtaka kimapenzi Mange Kimambi? Kwa muonekano wa Mange Kimambi na King Kiba wanaweza wakadate? Niambie wewe sasa hapo.
Lakini pia unafikiri ni nini hapo kimetokea? Ni kufanya fanya matukio tu ili albamu yake izidi kuongelewa zaidi na izidi kupata streaming na kusikilizwa na kutazamwa na watu wengi zaidi? Sifahamu. Hayo yote ninakuachia wewe uweze kuzungumza hapo chini kwenye uwanja wa comment, na uniambie ni kipi ambacho unakiwaza hapo na ni kipi ambacho kinakujia katika akili yako. Asante sana kwa wewe ambaye umenisikiliza na kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni sauti ya kijana wako wa dhahabu Shebi Alawi, the Golden Boy, na hii ni Swahili Online. Usisahau kubonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata story kabambe ambazo zinatokea hapa kila siku ndani ya Swahili Online HD. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.